Na Fido. Hii Vato ni kabila gani?
Lakini umezaliwa Kenya.
Vato ni kachumbari, tumejichanganya. Hii tunaona tutaweza. Tumefika mwisho. Haya, so the next one was nani tu?
So guys, next on stage.
Simuni.
Bali ni
Make some noise for
Zuli Comedy.
Hivi.
Lazima utumie tekniki ya Masai.
Behind the scene.
For sure producer.
Yeah, lazima utumie pia Kiingereza.
Embe.
Yes. Masai anakuja zake.
Kwanza Masai hakuja ingia hajawahi kuguswa goti. Hii ni siri na watu.
Sisi tuna sita ndani.
Masai hajawahi kuguswa goti. Unatembea na shuka refu refu shuka taratibu. Goti lake zimefika kama hata baskeli.
Wapi?
Unatembea kwa taratibu. Kuna chigoroni hapo chini ya kukaa.
Wapi?
Utashangaa na neno kwa lugha.
Alafu sasa unakuambia basi jamani, Masai huo ni mwanzo tu, mbona pesa zinakuja?
Masai kama hujajua hizi na washa washa. Masai iko njiani. Basi Masai anakaa hapo anapiga kifua chake na kina chuchu kama kama plane.
Yes, yes, hapo hivi. Na ajali.
Haraka.
Alafu sasa hivi sasa ana milioni 50.
Embe. Iko kwenye shuka.
Na ana mfuko lakini iko ndani.
Iko kwenye shuka haidondoki.
Haidondoki.
Embe.
Amechipitia hapo.
Embe.
Anakwambia wewe bwana, ile shamba ameuza shilingi ngapi?
Bwana kwa bila kumshika goti. Anaja shamba aliuza shilingi ngapi?
Anakwambia shamba, anakwambia ile shamba kwanza si milioni 50. Akwambia yote, anakwambia ile shamba aliuza milioni 10.
Anakuleta taratibu.
Sasa wewe tulia kwa msio na wengi, tulia.
Tulia, tulia.
Taratibu. Sasa kwa mimi kwenye kochi hivi, unakuja kwenye sikio.
Embe. Jamani Masai, sikio lako nzuri kama bembea. Anafurahia.
Msichana anakwambia, "Ah. Kuna kwambia ukweli ile shamba aliuza milioni 20."
20 hata kila kitu atajua. Leta taratibu, leta taratibu baba.
Taratibu. Ehe. Mama tulia, usiwe na wasiwasi, pesa unaichukua yote.
Ni ya kwako mama.
Hii tunawapa ni kodi.
Anazidi kupanda viwango.
Tulia.
Embe.
Unakuja kwa hapa kidogo hapa.
Nyuma ya goti Masai kwa kuguswa na unyoya wa kuku kwa hapa nyuma hapa. Hapa.
Taratibu.
Taratibu sana.
Alafu sasa ule unyayo unyoya Kuna wakati unapeleka unambia mcheupe iko salama.
Unyoya. Unaona macho Masai kama vile anataka kukata roho na juu ni kuju hivi.
Anataka kunena kwa lugha.
Yo yo. Wo. Wo. Unajua kutatale jana leka. Unajua bara jana mamu. Hapo ndio yes anapata hakika.
Dawa inaanza kuingia. Anakwambia ile unajua shamba la shilingi ngapi? Milioni 35 na yote iko hapa.
Ika kwenye ika.
Taratibu mama. Ehe.
Embe taratibu.
Unatulia taratibu.
Embe.
Atakwamba ndio lake hivi sasa. Unakuja upande wa kifua mama. Hapo ndo unazichukua zote.
Unajua hapa kifua chake kina mfereji mdogo sana.
Kwa mbali.
Kama mpaka wa Kiamba, yaani kwenye mtuta mchele.
Yaani hapa hivi.
Hapa.
Alafu sasa vishuti kidogo utafanya yaani kwa huko kama biko.
Pembeni kama mawimbi.
Yes. Unapiga jamani Masai.
Jamani moleni, jamani moleni, we moleni ah.
Sasa Mchaga lazima una mbinu mbadala.
Mchaka ni viungo rangi. Hakika.
Tena ukutane na Shirima.
Shirima wa pale Nyamungo.
Sasa Shirima kwanza anaangalia kaskani.
Hivi.
Unafuata jamani Shirima.
Alafu anapaka mwite kwa kifupi. Shiri, shiri, shiri. Ujitoe mama.
Jamani Shirima.
Shiri.
Mbona nipigie simu yako upatikani?
Akwambia mimi nitakuwa Kispanyola hapo. Haraka nite. Shirima, Shirima.
Shirima.
Hapo taratibu anamleta.
Unataka kwenye laini. Anakuja pale. Alafu Mchaga ni mjanja. Akiona mzaita sana ndio unataka pesa.
Ameshajua sana.
Ameshajua anakuja kwa anakuambia hivi unaniita sana.
Haraka.
Ni hela unataka, sina hela.
Sikuwa na pesa.
Nimeshakwambia sina senti.
Nimeshapo kwenye kikoba hapo mama tu tulize wengi.
Mchaga ni
Halo baba, hivi hujajikwaa? Eba uchungu usijikwee jamani. Nyongo wangu mkalia hili baba. Tina kukunda huku. Alafu alipiga simu ndo anauliza saa. Ni saa nyingi aho. Ala baba saa hamna na dakika nyingi hii bwana 15 basi ule haya baba na kukunda tu. Inawekwa chini haraka.
anapiga simu kwa anajijibu mwenyewe.
Mwenyewe.
Exactly.
Exactly.
Yes, asante sana. We are Zuli Comedy.
Je. Yeah.
Yes. Unajua the way mdada anapokuwa na mkea yule sugar daddy.
For sure.
You know eh?
Yes, yule sugar daddy.
Embe.
Let's say ni sugar daddy wa Kihaya.
Embe.
Alafu yule dada labda kuna kitu anataka kwa yule mtu. Yule anakumbembeleza, anaweza kumpigia tu simu.
Haraka. Hello daddy.
Kwanza unajua ukiwa na pesa unaitwa daddy.
Unaitwa daddy?
Yeah.
Hello daddy.
Lakini kama una pesa kiasi Asmani au Asu.
Asu. Asu mandevu.
Yes, kuna namna pesa nani?
Yaani utaitwa kulingana na ulivyo.
Yes.
Asu mashati.
Eh.
Kwa sababu mashati mazuri vipi baby?
Unisikia kila siku nieleze shida yako ni nini?
Jamani umeme umeisha hani darling, naomba mkalia hivi my sweetheart which is not to be available honey.
Yaani kwa kuniita tu hivyo naomba nikutumie milioni 50.
Jamani, mbona pepo yako ni yako tofauti baba, unyayo wako baba unanikosha. Una mabega?
Kwanza naomba nikuulize swali, umesuka?
Sijasuka mpenzi.
Basi naomba nikutumie milioni 60 kwa ajili ya kusuka. Halafu by the way nikukumbushe kitu kimoja. Ile nyumba unaokaa pale nimekulipia kodi ya miaka 2 lakini naona haina nani.
Ndio maana jamani wanaume wasiokuwa na kichoko wanataka kumbukumbu msichana familia jamani wao na kichoko baby nakupenda baby. You are the best.
By the way, asante.
Baby uko wapi kutekenya?
Unataka mtekenya nitakuja utanitekenya nikija nyumbani.
Utekenya kwa mafupi mchezo umeshaanza kwa romantic hapa. Kutoka nyumbani uone hapa. Unataka utalishia hapa. Uze. Hapana.
Ah, na sauti pia.
Nitaka unakuja romantic hapa mimi.
Sauti pia.
Zuli Comedy.
Wapigeni makofi jamani. Hawa ni mabingwa wa Arusha. Comedians wamefanya kazi nzuri, si ndio?
Yaani hapo.
Wapigie makofi jamani tena.
Aha, makofi.
Mu encourage warudi next time wafanye tena na tena.
Hapo wanarudi chini, wametoka chini ya magari wanarudi tena chini ya magari. Umeona Filo amecheka, anaelewa. Anajua watu wachache. Haya. So bado tuna line up kali. Bado kidogo.
Dakika ngapi? Hai.
Aha, bado dakika moja. Wewe uko na saa ya mkononi au ya ukutani? Bado dakika moja jamani. Yesu ndio hapa sasa pale ndio anajiandaa kufufuka. Unajua ile usijue alipiga chafya, unajua kuna ile kufufuka ile akajikuta Petro hayupo, Bartolomayo hayupo.
Hai bye. Akasilimu aliingia. Kabla tuendelee, nataka kushukuru marafiki zangu tulikuja nao kutoka Kenya.
Aha.
Asimameni mpigiwe makofi.